Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa mapigano katika mji wa Severodonetsk huenda yakaamua matokeo ya vita mashariki mwa nchi hiyo. Kwa kila hali, hatima ya Donbas inaamuliwa huko, alisema wakati mapigano yakiendelea katika ukanda wa viwanda na vikosi vya Urusi na vile vya waasi wanaotaka kujitenga. Alisema wanajeshi wake wamewapatia hasara kubwa kwa vikosi vya adui, lakini vikosi vya Ukraine vimerudishwa nyuma hadi viungani, kulingana na afisa mkuu wa jimbo la Ukraine. Serhiy Haidai, gavana wa jimbo la Luhansk ambalo linajumuisha Donbas na eneo Donetsk, amesema vikosi maalum vimerejea nyuma baada ya Urusi kuanza kushambulia eneo hilo kwa makombora ya angani. Anasema vikosi vyao sasa vimechukua tena udhibiti viungani mwa mji, aliyeambia vyombo vya habari vya ndani. Lakini mapigano bado yanaendelea, vikosi vyao vinalinda Severodonetsk. Ni vigumu kusema kuwa Warusi wameudhibiti kabisa mji. Karibu raia 15,000 walisalia Severodonetsk na katika mji wa karibu wa Lysychansk, gavana alieleza. Waingereza wawili na mwanaume mmoja wa Morocco waliokamatwa na vikosi vya Urusi nchini Ukraine wamehukumiwa kifo, shirika la habari linalomilikiwa na Urusi RIA Novosti linaripoti. Aiden Aslin mwenye miaka 28 kutoka Nottinghamshire, Shaun Pinner mwenye miaka 48 kutoka Bedfordshire na mtu wa tatu raia wa Morocco Saaudun Brahim walifikishwa katika mahakama ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk ambayo inashikiliwa na waasi wanayoiunga mkono Urusi. Mahakama hiyo haitambuliki kimataifa. Wanaripotiwa kushtakiwa kwa kuwa mamluki, lakini familia za wanaume wa Uingereza wanasema walikuwa katika jeshi la Ukraine. Wanaume wote wa Uingereza wanahudumia wanajeshi wa Ukraine, na Uingereza imeweka wazi kuwa ni wafungwa wa vita wanaostahili kinga na hawapaswi kufunguliwa mashitaka kwa kushirikiana katika mapigano. Telegram RIA News ilisema mahakama kuu ya DPR ilitoa hukumu ya kwanza kwa mamluki Mwingereza Aiden Aslin na Sean Pinner na Morocco Saaudun Brahim walihukumiwa kifo. Mwandishi wa RIA Novosti anaripoti kutoka chumba cha mahakama. Mamia ya miili imepatikana kwenye vifusi vya majengo yaliyoharibiwa huko Mariupol, kulingana na mshauri wa meya wa jiji hilo Petro Andrushchenko. Alizungumza kwenye ujumbe wa Telegram kuhusu msafara usioisha wa vifo katika jiji la bandari linalokaliwa, ambapo miili kati ya 50 na 100 kwa kila eneo la ghorofa inachukuliwa kutoka chini ya vifusi na kusafirishwa hadi kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti au kulingana na mahali miili hiyo iko kutupa taka. Katika chapisho hilo lililochapishwa jana, alisema majengo takriban theluthi mbili yamekaguliwa na wanajeshi waliovamia hadi sasa. Mwezi uliopita, mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk kama inavyojiita alisema kuwa asilimia 60 ya majengo huko Mariupol yameharibiwa, ambayo asilimia 20 yao hayawezi kujengwa tena. Lakini katika chapisho la kufuatilia asubuhi ya leo, Andrushchenko anasema utafutaji katika wilaya ya Ukingo wa Kushoto imesitishwa, akisema wavamizi hatimaye wameanza kubomoa majumba na kukataa kutafuta miili ya waliouawa chini ya vifusi. Anasema haijajulikana kamwe ni wakazi wangapi wa Mariupol walikufa na bado wako chini ya vifusi na watazikwa pamoja na takataka. Urusi itadhibiti maeneo ya Donetsk na Luhansk nchini Ukraine hivi karibuni. Balozi wa Moscow Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia ameambia kipindi cha Hard Talk cha BBC. Kama tulivyoripoti hapo awali, anasema Urusi inapiga hatua katika kanda hizo mbili ambazo zinajumuisha Donbas. Wakati hayo yakiendelea huko Ukraine, huku upande mwingine maelfu ya wanajeshi wa NATO wanashiriki katika zoezi kubwa kuwahi kutokea la kujaribu mifumo yao ya ulinzi wa anga na makombora, huku kukiwa na hofu kwamba vita vya Ukraine vinaweza kuenea katika maeneo mengine. Wakati ndege zikichukua nafasi ya adui ndani ya mfumo wa mazoezi ya kijeshi zilipokuwa zikiruka juu ya Poland na nchi za Baltic, Mawaziri wa ulinzi wa NATO walijadili hali ya Ukraine huko Iceland. Akizungumza huko Reykjavik, waziri wa mambo ya nje wa Iceland Thordis Gylfadottir aliwaambia wenzake kutoka nchi za Nordic, ikiwa ni pamoja na Uingereza, kwamba wanapaswa kuwa tayari kwa hali mbaya zaidi inapokuja suala la Urusi. Wanajeshi 3,000 wa NATO kutoka mataifa 17 washirika wanashiriki katika zoezi la urithi wa Ramstein nchini Poland, Lithuania, Latvia na Estonia kwa kutumia ndege, mifumo ya ulinzi wa makombora wa mifumo ya vita vya kielektroniki. Jumla ndege 50 za kivita na ndege nyingine za kivita ziliruka kutoka kote Ulaya, na mifumo 17 ya ulinzi wa anga na makombora ya ardhini inahusika katika zoezi hilo. Ifahamu ndege ya Urusi yenye uwezo wa kuhimili mionzi mikali itokanayo na mlipuko wa nyuklia. Ilyushin 2-80 ni ndege ya mawasiliano na kutolea amri iliyoruka kwa mara ya kwanza mwaka 1987. Iliyoboreshwa ni 2-86 ambayo ni ndege ya kubeba abiria, na ni nne tu ndizo zilizobadilishwa kutoka 2-80 na kuwa 2-86 kwa ajili ya abiria. 2-80 imekusudiwa kutumiwa na rais na maafisa wengine wa ngazi za juu wa jeshi la Urusi kama ndege ya mawasiliano ya juu, Advanced Communication, pamoja na kutoa amri endapo itatokea vita ya nyuklia. 2-80 haina madirisha pembeni isipokuwa sehemu ya mbele ya rubani ili kuweza kulinda chumba cha rubani dhidi ya mlipuko wa nyuklia. Ndege hii ina kachumba kadogo sehemu ya juu ya chumba cha rubani ambacho kimewekewa satellite kwa ajili ya mawasiliano ya hali ya juu. Kama ilivyo 2-86 na 2-80, ina injini nne zenye nguvu aina ya Kuznetsov NK-86 zinazoipa uwezo ndege hii inayotumika siku ya maangamizi makubwa, uwezo wa kusafiri kwa kasi ya kilomita 850 kwa saa na uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 3600 bila kuongeza mafuta. Inasadikika kuwa Urusi inamiliki ndege hizi tatu zinazofanya kazi na zimehifadhiwa katika kituo cha anga Chkalovsky kilichopo kilomita 30 kaskazini mashariki mwa jiji la Moscow. Mwisho. Hii ni kutoka kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.